Karibu kwenye chaneli ya SoccerData. Mwisho wa video hii tafadhali usisahau kulike na kushare. Pia kama wewe ni mgeni unaweza kusubscribe ili uwe unapata video nyingine nyingi za namna hii. Mnamo mwezi Novemba mwaka 1969 katika uwanja wa kihistoria wa Maracana, timu ya Santos FC ilicheza dhidi ya Vasco da Gama. Kuelekea mchezo huo, gwiji wa soka Pele alikuwa tayari ameshafunga jumla ya magoli 999, na kwenye mchezo huo Vasco da Gama ndio alikuwa wenyeji. Macho na masikio ya mashabiki wa soka nchini Brazil yalikuwa kwenye mechi hiyo, ambayo endapo Pele angefunga goli moja tu angefikisha magoli 1000. Unaambiwa siku hiyo wachezaji wa Vasco da Gama walikichafua sana kwenye mechi hiyo. Jamaa walipaki hadi basi kuhakikisha Pele hafikishi goli 1000 kwenye mechi dhidi yao. Cha kushangaza eti hadi mashabiki wa Vasco walitaka Pele afunge hilo goli moja ili pindi historia itakapoandikwa basi na klabu yao ijumuishwe. Kuna muda mpira wa cross ulipigwa ambao ungemkuta Pele na kufunga, lakini beki mmoja wa Vasco akaamua upige yeye huo mpira kwa kichwa na ukaingia kwenye lango lake mwenyewe na kumfanya awe amejifunga. Mechi ikawa 1-1. Baadaye Santos wakapata penati kufuatia madhambi yaliyofanyiwa Pele ndani ya boksi la 18. Najua lazima umeshajua nani alienda kupiga hilo tuta. Si mwingine ni mwamba na mfalme wa soka duniani, Pele. Ndiye aliyeenda kukwamisha mpira wavuni na kufikisha magoli 1000 katika maisha yake ya soka. Mashabiki takriban 80,000 waliohudhuria mtanange huo kwa timu zote mbili, yaani Santos na Vasco da Gama, walifurahi baada ya mwamba kutia kambani goli lake la 1000. Licha ya kuwepo na vikosi vya ulinzi kuzuia mashabiki kuvamia uwanja, ilikuwa ni ngumu sana, maana mara baada ya mpira tu kutinga wavuni, mamia kwa maelfu ya mashabiki waliuvamia uwanja na kushangilia pamoja na Pele. Tukio hilo la kufikisha magoli 1000 wa Brazil wanalikumbuka kwa jina la Malsimo. Ripoti zinasema baada ya tukio hilo kila mshabiki alikiri kuwa Pele ni mfalme wa soka duniani. Mimi nakuacha wewe mtizamaji useme mwenyewe kwa upande wako, ni nani mfalme wa soka duniani?